Lilian Mkulu, mimi mwenyewe napenda kumuita Madam Lili japokuwa hataki, lakini ni ile cheo ama heshima ambayo kwangu kwa ule utaalamu wa mpira aliokuwa nao, basi huwa najisikia faraja sana kumuita jina hilo. Madam, mambo ni aje?
Naitwa Lili, alafu mimi sina utaalamu, mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Bado najifunza.
Katika kujifunza unafanya bora sana, hilo lazima nikiri.
Nashukuru. Kwa mimi ni mwanafunzi mzuri manake.
Sahihi kabisa. Mwalimu hapati tabu.
Mwalimu hapati tabu. Mwalimu ni wengi.
Sana.
Kokote walipo basi Mungu awabariki.
Ndio. Sasa siku zinakwenda na Machi 8 inakaribia, kama ambavyo tunafahamu, miongoni mwa dabi bora kabisa barani Afrika, lakini dabi pekee Tanzania kwa maana Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya watani wao Young Africans watakuwa na kibarua Machi 8 katika dimba la Benjamin Mkapa. Labda kwa namna ambavyo unazitazama timu hizi current performance, tutarajie mchezo aina gani kiufundi?
Ukizungumzia moja ya dabi kubwa Afrika, moja ya dabi ambayo inashuhudiwa na watu wengi sana, kwa sababu ukitazama ni mechi ambayo mara zote idadi ya mashabiki ambao wanakuwa uwanjani ni zaidi ya mashabiki 40,000 plus. Maana yake ni dabi ambayo ina msisimko mkubwa, ni dabi ambao watu wanatoka katika nchi mbalimbali barani Afrika, unashangaa mtu anatoka Ulaya kwa ajili ya kuitazama mechi hii. Hii ni mechi tamu, mechi nzuri kwa sababu hivi sasa tuko katika mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, yani NBC Premier League, mzunguko ambao kila mtu kashaweza kujua ni wapi uko bora, ni wapi anahitaji marekebisho, ni sehemu gani ni sehemu yake ambayo ni bora zaidi ya kufanya kiwanjani. Kwa hiyo kwangu ni mchezo ambao naamini utakuwa ni mchezo wa tactic, mchezo ambao makocha wote wawili watatupa a nice game kulingana na aina ya uchezaji kwa timu zote mbili. Kwa mfano, ni timu ambazo zote zinapenda kumiliki mpira, zote zinapenda kutokea kuanzia nyuma, yani wachezaji wao kuanzia eneo la goalkeeping wote wanahusika katika mchezo. Ni timu ambazo zina wachezaji ambao ni daraja la juu. Ukizungumzia ukubwa wa ligi yetu, hasa utaizungumzia Simba na Yanga kwa sababu ya ukubwa wa wachezaji ambao wapo, na ni timu ambazo katika msimu huu wamepata matokeo mazuri, ni timu ambazo zimeruhusu magoli machache. Kwa hiyo tactically itakuwa ni mechi nzuri yenye battle maeneo mengi sana. Kwa hiyo kwangu ni nasubiri tu tarehe 8 kuweza kushuhudia hiyo mechi.
Yes, umejaribu kugusia sehemu ambazo zitakuwa na bato kwenye mchezo huo. Tuanze na sehemu ya walimu ama mameneja, kwa namna ambavyo umemtazama kocha wa Young Africans Bwana Miloud Hamdi na kocha wa Simba Wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana Fadlu Davids, ni makocha wa aina gani na tutarajie nini kutoka kwao kuelekea kwenye mchezo huu?
Miloud siwezi kumzungumzia sana kwa sababu hana muda mrefu na Young Africans. Hii ni mechi yake ya tatu kwa golini katika, yani kuwa kama kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, kwa sababu hadi hivi sasa Young Africans msimu huu wamefundishwa na makocha watatu, ila so far kwa kile ambacho nimekiona, mara nyingi ukitazama Young Africans imeanza kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hivi sasa hawajabadilika style yao of play. Kilichobadilika ni kasi tu, ongezeko wa kasi na pia energy ya kuendelea kushambulia. Ila ukizungumza ubora wa coach, strength yake, naamini kabisa mara nyingi ni eneo ambalo anapenda kulitumia ni eneo la kiungo, na mara zote tumeona akiweka idadi kubwa sana katika eneo lake la katikati. Maana yake nini? Anaamini kwamba akiwa na wachezaji wengi ambao wanacheza katika eneo la kati ni rahisi sana katika kutengeneza numerical advantage timu inaposhambulia na timu inaposhambuliwa, kwamba wale wale watu, mfano timu inaposhambulia, unaona mara zote mtu kama Khalid Aucho, mtu kama Mudathir Yahya au Duke Abuya akicheza, idadi ya namba inakuwa zaidi ya 8. Kwa sababu gani? Ukiacha ule mstari wa mbele ambao mara nyingi anacheza Pacome au Aziz Ki pamoja na Prince Dube pamoja na Clement Mzize, wale ni watatu, alafu unaongeza katikati ambao tuseme Prince Dube, Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, kwa sababu ndo wanachezaga sana pale mbele.
Prince Dube, Clement.
Na ukienda katika mstari wa katikati ambao ni wa pili, naweza nikasema unaona kabisa kwamba either kama akianza na mtu kama Pacome au mtu yote ambaye anaanza kikosini, anaongezeka na kuwa 4. Ukijumlisha na zile flanks mbili, 5, 6. Ukijumlisha na wale viungo wawili Saba, na mara nyingi unamkuta Khalid Aucho anaongezeka katikati. Kwa maana yake numerical advantage anaipata kwa ajili ya idadi ya wachezaji ambao wanaongezeka wanapoenda kushambulia. Kwa hiyo ni kocha ambaye siwezi kumdefine sana, ila ukienda kwa Fadlu kuna kauli moja ya Kiingereza ambayo mimi huwaga naipenda, wanakuambia a good coach anabadilisha matokeo, a best coach anabadilisha mtazamo wa timu nzima. Fadlu ameingia katika kikosi cha Simba, there's a lot ambayo amekifanya. Cha kwanza ametengeneza harmony katika changing room. Maana yake nini? The way anavyo treat wachezaji, kumekuwa na treatment nzuri sana. Kwa mfano ukiangalia mechi dhidi ya Fountain Gate baada ya Ladack Chasambi kujifunga, the way anavyozungumza, wanakuambia kochi bora hawezi kusema weakness za wachezaji wake, na mara zote Fadlu amekuwa akiwakingia kifua wachezaji wengi wa Simba hata kama akifanya kosa. Na cha pili, wenyewe wanasema kambini, yeye ni baba, anapenda discipline. Siku zote mzazi, swala la kuvunja discipline katika timu ya eneo lake si mtu ambaye analishabikia. Kwa kuna vitu vingi sana unaona kabisa kwamba bwana, ukifanya hivi Fadlu anafanya hivi, kwa you can see kabisa kwamba anahitaji discipline. Cha tatu ni kocha ambaye kwangu mimi namuita ni backbone ya Simba kwa haya matokeo ambayo anayapata. Amekuwa na mwendelezo mzuri tangu achukue timu, nafasi ambayo alipata timu kwenda nao pre-season. Siku baada ya siku unaona ni Simba ambayo inapata momentum, inaendelea katika kujiboresha, kwa sababu msimu huu Simba amefanya usajili wa wachezaji wasiopungua 9. Ni almost ni idadi kubwa sana wachezaji kuanza nao msimu, wachezaji zaidi ya 9 wapya. Kwa maana yake kwanza unakuwa na wachezaji, una create team. Na hiyo ameifanya kwa uwezo mzuri sana, kampa kila mmoja nafasi ya kutuonesha kile alichokuwa nacho, kwamba wachezaji wote waliosajiliwa Simba katika sio dirisha, inaweza kusema wote kwenye TC zao ambao wanacheza Simba msimu huu, wachezaji ambao wameweka wote wamepata nafasi ya kumuonyesha Fadlu what he wants. Kwa maana yake amefanya creaming, amefanya grooming na kuweza kuwapata kile anachokipata. Kwa hiyo hichi ambacho tunakiona ni kazi kubwa ambayo amefanya, na lazima tumpe hongera nyingi sana kwa kazi ambayo amefanya. Na chingine ambacho nakiamini ambacho Fadlu amekitengeneza, ametengeneza Simba yenye ushindani mkubwa sana. Last season muda kama huu Simba alikuwa ameruhusu zaidi ya magoli 10 na kitu. Mzunguko wa kwanza na huu hadi sasa hivi tumefika, Simba ameruhusu goli 8. Maana yake eneo la ulinzi amelibadilisha asilimia kubwa sana. Mwaka jana muda kama huu Simba alikuwa amepoteza alama nyingi sana. Muda kama huu Simba alikuwa amepoteza pointi nyingi, ila hivi sasa katika michezo yote ambayo Simba wamecheza wamepoteza mchezo mmoja hadi hivi sasa, wametoka sare michezo mitatu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mwendelezo mkubwa sana aliokifanya. Kwa hiyo kwangu, na hivi sasa anacheza bila pressure. Kwa sababu gani? This season mategemeo makubwa ya Simba ilikuwa ni kuboresha timu na kutengeneza ubora wa timu, na naamini hata hii mbio za ubingwa ni naweza kusema ni kitu cha ziada, kwa sababu wengi walikuwa wameitem Simba kwenye kushika ile nafasi ya pili, ya tatu mpaka ya nne, ila walichokuja kutuonyesha kwamba unaweza ukatengeneza kitu huku unaendelea kucompete. Aliwahi kusema Alex Ferguson kwamba the way timu inavyocheza kila siku is the way ambao una determine ubora wa timu. Timu haitengenezwi katika kiwanja cha mazoezi. Unajua timu yako umeitengeneza pale dakika 90 zinapochezeka, na hicho ni kitu ambacho amekiendeleza kwa asilimia kubwa sana.
Yes, tukija kwa eneo la wachezaji ama wale 11 ambao wanaaminiwa na watakao kuwa benchi, bato kubwa kwenye mchezo huu unaiona ikiwa sehemu gani? Kuna eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, kwa namna ambavyo unawatazama kikosi cha Young Africans na unavyowatazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye akili yako unaona vita kutoka kwa nani na nani ama eneo lipi?
Safu zote mbili za ulinzi zitakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya. Yaani ukitazama jinsi timu zote mbili zinavyocheza, utengenezaji wa nafasi, kwa sababu hizi ni timu ambazo msimu huu zimefunga zaidi ya mabao 40. Mfano ukiangalia Young Africans wamefunga mabao 56. Ukiweka average maana yake wanaweza kufunga goli 2.5 katika kila mechi waliocheza. Simba amefunga zaidi ya magoli 48. Ukiweka average maana yake wanaweza kufunga zaidi ya goli 2 katika kila mchezo wanaocheza. Hii ni moja ya vita kubwa ambayo naonea huruma sana mabeki wa timu zote mbili kulingana na performance ya hizi timu, ubora, asasa mabeki wa pembeni. Ukitazama Simba na Yanga wote wanapenda kutumia flanks. Yaani wachezaji wao wengi wa pembeni, wachezaji ambao wanaotumia kwa asilimia kubwa sana. Mfano Ukienda kwa Young Africans mara zote mpira unaanza either wamwekee Clement Mzize kwa pasi ndefu au wamwekee Aziz Ki, na mara nyingine wanajaribu kupita katikati na imekuwa ni silaha yao kubwa kwamba wanafanya cutting katikati, wanaweza kumpelekea mtu kama Dube ambaye anaweza mara nyingi haran kuingia kati, ana run pembeni na anatengeneza space kwa wachezaji wenzie, na hicho ameweza kukipata advantage kubwa sana mtu kama Clement Mzize. Ukiangalia pia Simba, uwezo wa wachezaji wake wa pembeni, Kibu Dennis inawezekana si mchezaji ambaye anafunga sana, ila ni mchezaji ambaye ukutana naye lazima uwe tayari kwa kazi kubwa sana unaifanya. Kwa sababu gani? Strength aliyokuwa nayo, aina ya umbo aliyokuwa nao na style yake pia uchezaji ni kitu ambacho kinambeba. Kibu ni mchezaji ambaye anaweza akafanya battle one against one, one against two, one against three, one against four. Kwa nini nimesema hivyo? Ni mchezaji ambaye anaweza akatoka zaidi ya wachezaji watatu mpaka wanne. Yaani namna gani ya kumkaba, lazima uwe na umakini mkubwa sana, kwa sababu ukifanya makosa ni mchezaji mwepesi sana kukutafutia foul, na naamini ni mchezaji ambaye Young Africans wanajua ubora wake. Kwa hiyo eneo la mabeki wana kazi kubwa sana ya kufanya. Ukimwangalia mtu kama Mpanzu, mimi tangu mechi ya kwanza nilisema there is something kwenye miguu ya ule mtu, na yeye pia anaweza akafanya kile kile anachokifanya Kibu. Faida ambayo yuko nao Mpanzu ni mchezaji ambaye uwezo wa kukaa na mpira mguuni ni mkubwa sana, na pia ni risk taker, mchezaji ambaye yuko tayari kutembea na mpira, yaani yeye kukuenda nao mpira yuko tayari kwamba kama nimeshindwa kukupita basi cheza miguu yangu, yaani yuko tayari kujitoa hivyo. Na wachezaji wachache sana, kwa sababu wengi wanahofia kuumia, ila yeye yuko tayari kutoka na mali na amekuwa na ile strength ya kujiamini kwamba mimi napita pale na kweli anapita. Na silaha yake nyingine ni kwamba ni mchezaji ambaye anajua namna gani ya kutoa pasi. Mfano, angalia goli ambayo alifunga Mukwala katika mechi dhidi ya Coastal Union. Ukitazama ile sio cross, ile ni pass, yani pasi ambayo alipitisha katikati ya mabeki, manake anajua kucheza na positioning pia ya timu pinzani. Kwa hiyo kwangu bato kubwa naiona sana sana katika eneo la ulinzi ya timu zote mbili, wana kazi kubwa sana kufanya dhidi ya timu ambayo imefunga magoli mengi, bila kumsahau mtu kama Prince Dube ambaye hivi sasa amekuwa na msimu mzuri, kahusika takriban magoli 17. Kwa hiyo sehemu za ulinzi watakuwa na kazi kubwa sana kufanya, na pia eneo la kiungo, timu zote mbili zina viungo bora sana. Mfano ukienda kwa Young Africans, mtu kama Khalid Aucho, mimi nimeanza kumtazama muda mrefu tangu Gor Mahia ya moto enzi hizo, ukitazama Gor, timu ambayo ilikuja hapa na moja mechi yangu bora ni dhidi ya Young Africans. Young Africans wanapoteza kwa goli 2-1. Msaja wa Kabaka, mimi napenda kumuita hivyo, kijana wa Kabaka kama Waganda wenyewe wanavyoita, a boy from Jinja, eneo moja hivi liko Uganda. He's at his best, amekuwa na kiwango bora tangu atoe Young Africans, na pia amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika eneo la Young Africans katika eneo la kiungo, na pia muda the days ambao unaona kabisa kwamba the guy from Zanzibar ni bora sana anapokuwa na mpira, na amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao amehusika katika magoli ya Young Africans, ni mfungaji mzuri katika mipira ya second balls, yani mipira ambayo inadondoka baada ya shambulizi amekuwa akiitumia vyema. Na Duke Abuya tangu atoke Singida Big Stars pia kuna kitu ambacho amekiongeza kwa kikosi cha Young Africans na amekuwa silaha kubwa sana. Ukienda kwa Simba, Ngoma ni kama vile amezaliwa upya. Good passer, good chance creator na amekuwa anaisaidia Simba katika eneo la ulinzi. Though kuna kitu ambacho wakati mwingine lazima akubali kwamba the moment anaenda kucheza na timu kubwa, kwa kuna vitu kidogo atapunguza uwanjani. Naamini concentration yake ni kubwa, ni moja ya wachezaji ambao kiakili ni mzuri na one among the best leaders ambao wako nao Simba katika kikosi. Anawezekana asiwe captain, ila namna gani ambavyo anavyoorganize wenzie imekuwa silaha kubwa sana kwa Simba. Ukimwangalia mtu kama Kagoma amekuwa katika kiwango chake bora. Mimi mmoja wa wachezaji ambao nawapenda sana Simba, though hapati nafasi kubwa sana kwanza, ni Fernandes. Kwa sababu gani? Hawa sisi tunaita mapikipiki posta, yani nipe nitakutunzia, nitakupa tena. Yani ni mtu ambaye anatumika kiwanjani na